Kwa nini shetani anawaingiza watu kwenye vifungo?
Why Satan take people into cages?
Anataka wanadamu wamkufuru Mungu kwa mawazo yao.
He wants these people to blaspheme God.
Kuna tofauti ya kumtenda Mungu dhambi
Foolishness. There is a difference between sinning against God.
na kumwazia Mungu upumbavu. Katika mambo hayo yote hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu.
Job did not sin, nor charge God with wrong.
Leo mchana Roho wa Mungu akaniambia, wako watu wengi wameshinda kukataa dhambi, lakini wameshindwa kuacha kumwazia Mungu upumbavu.
In the afternoon, the Spirit of God told me, people have succeeded to oppose sin, but they failed not to think about, to take God as a wrong person.
Ni rahisi sana ukashinda.
Very easy for you to overcome
Hizi nastaki,
sin. I don't like this.
hii uongo staki, lakini unakesha kila siku kwenye mawazo ya kipumbavu dhidi ya Mungu.
This, I don't like lie. But every day you have wrong ideas about God.
Mungu yuko wapi sasa?
Where is God now?
Kwa nini Mungu ameruhusu hichi?
Why God has allowed this to me?
Hivi ni mpango wa Mungu kweli?
Is this a plan of God?
Hivi ni kweli kweli kweli?
Is it true, true, true?
Hivi ni Mungu Mungu Mungu?
Is it God, God, God?
Hivi ananisikia sikia sikia?
Does he hear from me?
Hivi ananiona ona ona?
Does he see, see, see me?
Biblia inasema hata kama usingekuwa wa kwake, macho ya Mungu yako hapa duniani anawaona watu wote, wawe ni wenye dhambi, wote anawaona.
The Bible says, even if you're not his, but the eyes of God are here, he sees all the people.
Lakini special kwako ni kwamba kwa sababu umeokoka, anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
But for you, it says, I've engraved you in the palms of my hands.
So unaweza ukashinda
So you can overcome.
kumtenda Mungu dhambi,
You can succeed not to sin against God.
lakini wewe ni profesa wa kumwazia Mungu upumbavu.
But you are the professor of charging God with wrong.
Mbona Mungu abadilishi maisha yangu?
Why doesn't God change my life?
Mungu aliniambia kabisa, niliona kwenye ndoto, na mtu wa Mungu aliniambia, mbona hayatokei?
God promised me. I saw in a vision. And the man of God told me, why don't they happen?
Mbona hayapo?
They don't come to pass.
Mungu, kwani nimekukosea nini?
Why God, whatever,
Kama unajua una makosa si utubu.
if you know you have transgressions, then you have to repent.
So, kwani Mungu nimekukosea nini?
God, what has I done wrong to you?
Mimi nimekukosea nini?
What wrong has I done to you?
Wenzangu wanaenda, mimi niko hapa hapa.
My friends prosper, I'm the same position.
Mungu anakuambia sikiliza mwanangu, kila jambo na wakati wake.
God says, listen, everything is time.
Hata unabii unatimia kwa wakati wake.
Even a prophecy comes at the due time. Now,
Sasa si vibaya kumuuliza yuko wapi kama prayer point, ukitamani ajifunue.
not but to ask God, where are you, as a prayer point.
Lakini kama kwenye maisha yako kila siku ni kwamba Mungu anioni, wana roho za manunguniko.
But if in your life every day, God don't see me.
Moja kati ya kitu kilizuia Israeli wasiingie Kanaani pamoja na roho ya manunguniko na uchungu.
One of the things that stopped the Israelites from getting Canaan was the spirit of complaints and bitterness.
Huyu Mungu ametuleta huku ili aje atulie jangwani. Huyu Mungu ametuleta huku aje atulie.
God is taking us there to kill us in the wilderness.
Huyu Mungu ametuleta huku atulie jangwani. Huyu Mungu ametuleta huku atulie.
This God wants to kill us in the wilderness.
Huyu mimi niliokoka, niliamini nikiokoka mambo yangu atabadilika.
If I'm born again, my things will change.
Mimi niliamini nikiokoka mambo gani tena wokovu?
If I'm born again, oh, my salvation.
Utafika popote mwayo. Kila saa unanungunika.
Every time you are complaining,
Kuna saa zingine lazima ukae chini uangalie mambo Mungu aliyokufanyia,
there are times you must sit down and see what God has done to you.
na umwangalie Mungu anataka uishi maisha ya namna gani,
And you look unto God, what kind of life he wants you to live.
na uepuke kitu kinachoitwa roho ya manunguniko.
And you must overcome something called the spirit of complaints.
La sivyo shetani atakuharibu kabla ya muda.
Otherwise, Satan will destroy you prematurely.
Kwa hiyo shetani anapokuingiza kwenye kifungo, anataka ufike mahali pa kuwaza upumbavu dhidi ya Mungu.
So when Satan takes you into a cage, he wants you to come to a point you charge God with wrongdoing.
Ndio unakaa unasema, mbona wale hawajaokoka lakini wanaendelea?
You ask, why are they not born again, but they prosper?
Maana unamuonyesha Mungu wako, mbona wewe hutokei?
You compare to God, why don't you show up?
Unasahau hatua moja ya Mungu inawapita ni zaidi ya hatua 1000 ya watu wa dunia.
You forget one step of God is like 1,000 steps of people in the world.
Wewe unashindana na nani? Wewe huko duniani umekuja kujikompea na watu.
Whom are you fighting with? Are you here to compare yourself with that person?
Wewe kama wanapita acha wapite.
If they go, let them go.
Kama wanaenda acha waende.
Let them go.
Lakini wewe mwambie Mungu, mimi niko hapa.
But tell God I'm here.
Ulisema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
You say, steps of
Hivyo uniongoze. Life upgrade itself.
maisha yanajiongeza yenyewe.
If you try to push life to, ndio maana kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao.
That's why some people live the life which is not theirs.
Wewe usifikiri kuishi maisha ambayo sio ya kwako ndio imani. That's a foolishness.
Don't think living life not yours ndio imani.
Kama kiwango cha maisha yako akija kufikisha mahali pa kukodi gari kuja nao hapa kanisani, njoo na boda boda.
Huo ni upumbavu. If your level has not brought to a position you can take Uber to church, just take your porta porta.
That's not faith, it's a foolishness now.
Vinginevyo itakuwa ni upumbavu.
Kama kiwango chako kinaruhusu kukaa kwenye nyumba ya 250,000, sit there, kaa hapo. Hata kwenda kuweka nyumba ya milioni 4, alafu unasema Bwana ni Bwana, hataniona hapa. Utakuwa mtenda dhambi mwaminifu wewe. Hatua za Mungu.
The steps of God.
Mungu haanzii juu, my friend, huwa anaanzaga chini.
God does not begin from above.
Unamwangalia mtu kuanzia alipotoka, ameendaje.
It starts from the ground. You see someone from the ground.
Leo hii unakaa kwenye hili kanisa hapa, kuna viyoyozi, kuna complete soundproof. Go and check where we come from.
Today you come here and you see this soundproof, everything, the infrastructure.
Kaangalie mahali Mungu ametutoa.
See where God took us from.
Kwenye maturubali, mvua ikinyesha inaingia mpaka hapo, inakufuata kwenye miguu yenu, unafanya namna hiyo huko ibadani, maji mafuriko yanapita chini.
From the canvas. When the rain come, the flood in the huko ndiko ambako tumetoka.
That's where we come from. Miaka fulani pale Bomang'ombe walikuja watu fulani wameenda kujenga kanisa.
Some years in Bomang'ombe, there came people want to build a church.
Ile anga la Bomang'ombe limejaa watu wa dini, hakuna walokole.
That area is only for people of religions, no born again people.
Wanahesabika. Wale watu wakaja, wakaenda wakatafuta eneo kubwa,
Those people came. They looked for a great large area.
wakalijenga kanisa nusu ya hili,
They built the church halfway.
wakaweka complete music,
Wakaweka mziki wa nguvu.
complete everything.
Kila kitu kikamilifu.
Alafu wakaenda kufanya mkutano kwenye uwanja, wakahubiri kwa siku 8.
Then they preached in the crusade for 8 days.
Watu wakaokoka kama 150. Wakawa wanawasomba, wanawapeleka kanisani kila Jumapili.
People were born again. They took them to the church.
Mtaa mzima kila mtu anasema lile kanisa la mafrimason.
The whole street, people said that church belonged to Freemason people.
Unajua kwa nini unasema namna hiyo?
You know why?
Usiwalaumu kwamba ni wajinga, hawajaona hatua zako.
Don't complain, they are foolish. They have never seen your steps.
Mimi kuna watu wakiniita Freemason katikati yenu nitawaambia basi ni sawa, maana tumekula wote matope.
Some people among you, they call me Freemason.
Kama ufrimason ni kutoka huku kwenye matope mpaka hapa nilipofika na hivi, oh, huo ni ufrimason mzuri.
I'll say that is a beautiful Freemason, if that's what you call Freemason.
Lakini leo Mungu ametufikisha hapa, but you can trace where God brought us, you can trace.
But today God has taken us here. Tunaweza kuangalia nyuma. Wapi tunaweza kuangalia wapi Mungu ametoa.
Mahali Mungu ametutoa, unaweza ukasimama ukashuhudia.
A place where God took us to, we can testify.
Kwa hiyo hatua za Mungu zinaanza hivyo.
So the steps of God begin like that.
Lakini haimaanishi kwamba Mungu hawezi kuvunja utaratibu.
That
Maana kazi ya imani is just to break a protocol. But do you have that faith?
does not mean, amen.
Weka mkono kichwani, sema Bwana Yesu nisamehe kwa kukuwazia upumbavu.
Bwana Yesu nisamehe kwa kukuwazia upumbavu.
Maana shetani ndo alinisababisha kwa sababu ya mambo anayonifanyia fanyia.
Maana shetani alinisababisha kwa sababu ya mambo aliyonifanyia fanyia.
Amen.